Mimi nataka tuunganishe watu ya Mbeere na Waembu. Na huyu Mware Wajagi, huyu gavana amejaribu sana kuunganisha Wambeere na Waembu. Na mimi na rais tuliketi chini na yeye na tukamwambia, wewe Karinda, kwa sababu watu ya Embu watakuchagua, usirudie ile makosa Wambora alifanya ya kubagua watu ya Mbeere, kwa sababu tabia ya huyu gavana ingefanya watu ya Mbeere wachukie watu ya Embu, si ndio? Na ni mambo ambayo haina haja. Wewe umechaguliwa gavana ya kaunti nzima, Wambeere umewatenga. Sasa huyu Karinda nimeona katika kila ward ameweka minister, kweli ama uongo? Project amepanga, kanisa anakuja. Unganisha hawa Wambeere na Waembu because they are one people. Let us not separate the people of Mbeere and the people of Embu. They all belong to the great county of Embu. Na Karinda, ukiunganisha hao Wambeere, uwafanyie kazi bila kuwabagua, uwaletee maji, uwasaidie. When the history of Embu County is written and the unity of the Embu and the Mbeere, utakuwa na chapter. And I would like to urge you, my younger sister, that must be your legacy. Ya kwamba by the time unamaliza miaka yako 10, umewacha watu ya Mbeere na Waembu wameshikana. Tunataka pia kuambia viongozi, watu wakiagana kitu na ni watu wazima, we also honor that one. Ni mzuri. Pale 2013 kulikuwa makubaliano, huyu Wambora aendelee miaka 10, akimaliza Wambeere walete mwingine, hata kama ni Kivuti na mwingine, si ndio? Sasa naye pale Kivuti akakuwa na tamaa, akavuja ile MOU, kukaharibika. Si wacha pia tukue waangwana, si ndio? So sasa nyinyi pia watu ya Embu, Karinda, mkifanya kazi mjue ukimaliza pia hata hao watu ya Mbeere wanaweza ongoza, because this is one county. Sasa senator anatoka pande hii ana support governor, governor ametoka pande hii ana support senator. I am very proud of the leadership of Embu County under Governor Cecily Mbarire. Na mimi niseme katika hii Mlima Kenya yangu ambayo mimi naongoza, niko na shida Meru ya viongozi wakipigana, niko na shida Kiambu, niko na shida Nakuru, lakini hapa Embu wanaongea lugha ngapi? Mkae namna hiyo, senator, women rep, governor, please unite our people so that they can benefit from development. Vile nimesema tukuwe na umoja ya Embu between the Mbeeres and the Embu people under the leadership of the governor and Senator Mundigi and the women rep. Pia sisi katika eneo hili la Mlima Kenya tunataka tukae na umoja kama kitu kimoja. Na nyinyi mnajua watu ya Mbeere na watu ya Embu, umoja wetu kama Mlima Kenya ndio nguvu yetu. Na siku tulikuwa tunakubali kugawanywa, tulikuwa tunakaa nje ya serikali na nje ya maendeleo. Lakini tulipoerevuka mwaka wa 2002 mpaka wa leo, tumekuwa tunaongea sauti moja na tumekuwa ndani ya serikali. Tukiendelea mbele, tukae tukiwa kitu kimoja, na tusikubali mtu yeyote kutumika kuja kugawa sisi kama jamii, kwa sababu tukigawanyika tutatawanywa na tutapata matatizo. Na kwa hivyo mimi nauliza viongozi wote hapa katika Meru, katika Embu, katika kaunti zetu za Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Nakuru, Laikipia, zote tuongee lugha moja na tusikubali mtu yeyote kutugawanya. Na ndio juzi ulisikia nikiambia vijana msitumiwe kuja kugawanya sisi. Sisi tumepata faida kubwa kwa sababu ya kuongea lugha moja. Na mimi nataka hii Mlima Kenya yote tuongee na sauti moja nyuma ya president wetu William Samoei Ruto. Na sisi tulimuunga William Ruto rais wetu tukiwa kitu kimoja. Going forward in 2027, We want to support him united as a region, so that when we are united, we can negotiate our participation in his government and we can retain our relevance in the national political discourse. Mimi nilipima hii Kenya, nikapima, nikapima vile ilikuwa naelekea, nikaona hii kijana ya Sugoi huyu alikuwa anachunga kuku ndio atachaguliwa. Nikakuja hapa nikaambia watu ya Mlima Kenya, wacha tujipange na huyu William Ruto. Na mimi nikipima, ako na maono, ako na mpango ya kubadilisha Kenya. Na nikaona ako na nia nzuri kwa watu wetu wa Mlima Kenya. Nikakuja hapa nao viongozi tukazunguka, mkatusikiza, mkatuombea, mkatupatia kura. Nataka niseme asante. Mlitufanya kitu ya maana. Huyu President William Ruto ndio rais ambaye atatatua shida ya maji hapa Mbeere. Tayari tumeweka shilingi milioni 330 ya kuanzisha maji ya Kamburu, itafuata Kiambere na Masinga at a cost of 2.1 billion within 3 years. Tayari hii ya Kamburu iko kwa gazeti, tumetangaza kandarasi, within 2 months contractor atakuwa hapa anaanza kazi. Na rais ameniambia mimi mwenyewe nifuatilie, na mimi nitafuatilia. Hata nimekuja hapa na mkubwa ya Tana Water anaitwa Engineer Gichuki, ako hapa. So Bwana Gichuki, by when will you conclude the process ya procurement? How long will it take? Amekula sawa sawa, eh? How long?
By May tutakuwa tumeanza.
By?
May.
By May.
Yes.
Nitakuja kufanya groundbreaking.
Groundbreaking.
Ameniambia mwezi ya 5 nikuje kuanzisha hiyo project na tuite bishop wetu akuje kuibariki tukianza. Nitwaiguithania andu a Mbeere. Na hiyo ingine ya Kiambere yote tutafuatilia. We'll sort out that problem.
It is a great honor kwamba umekuja Mbeere, ambapo kwa miaka mingi walikuwa wamesahaulika. Kana tiguo andu akwa? Na nakwambia, Your Excellency, let me be very honest with you, nimwambie tu ukweli. Mimi nikitafuta kura hapa Mbeere nilikuwa na shida kubwa sana, kubwa, yani naena thina itetagwa thina. Hawa watu hawakuwa wananiamini kwa sababu yule alikuwa hapo mbeleni kwa miaka 10 hakufika Mbeere, so walikuwa nashindwa rua no twa muthurai ngoto korwo ni akorwo abana wa tocio. But I promised myself that when I'm elected governor of Embu County, I will deliver services to the people of Mbeere as I deliver to anybody else in Embu County. Na nataka kukwambia I continue to be committed to that agenda. Na nataka kushukuru sana, Your Excellency, the MCAs who are elected in Mbeere. Wengine walikuja na Mbas, wengine wakakuja na Wiper, kuna alikuja na Jubilee, kuna alikuja hata na PNU. Ilikuwa mixed grill ya vyama. But I want to tell you, Your Excellency, those MCAs have done nothing else but support me to ensure we do the things we promised the people of Mbeere. And I want to appreciate all of them because we have done a lot together. Tumefanya mambo ya maji, tumefanya mambo ya earth dams, tunaendelea kufanya mambo ya kumaliza hospitali zile nilikuta hapa Mbeere ambazo zilianzishwa zikaachwa bila kumalizika for 10 years, almost 25 of them. Zote ukienda sasa hivi, Your Excellency, we are moving on to completing them and opening all of them. Your Excellency, tume upgrade Kiritiri Hospital ikuwe level 4, and currently we are working on the mortuary, we are working on the X-ray department. We are going to put money to renovate that hospital so that it can give good services to the people of Mbeere.
Sababu ninyi mlisimama na hawa viongozi wenu na rais wa Jamhuri ya Kenya, hasa Deputy President wetu.
I want to invite Ya sadaka pia.
My fellow,
So lastly, ningetaka kushukuru niseme ya kwamba we will continue supporting the government and especially hata kilimo through the national government. Ningetaka pia kuuliza usaidizi wako.
hivyo ningeomba ukumbuke vijana wa Mbeere South, wakilinganishwa na wengine wana
Ninapokuwa hapa, naibu wa rais, huyu gavana wetu alisimama kidete siku mambo ilikuwa ngumu katika chama chetu cha Jubilee ile hasa. Mimi nataka niwaombe nyinyi kama watu wa sehemu hii, tushikie hawa viongozi wenu kutoka MCA all the way mpaka kule juu, tuwe kitu kimoja kama taifa la Kenya.
The Deputy President of the Republic of Kenya, Her Excellency Governor of Embu, Cecily, the Senator for Embu, my colleagues
Excellency Governor Cecily Mbarire, viongozi wote, kanisa ikiongozwa na Archbishop Ole Sapit na.
of Dairy Board, Dineshu, pungia watu mkono. Naambiwa ametoka.
Hapo mmetumwa na Deputy President. Kwa hivyo wenzetu, tushikie serikali na tuiunge mkono na tukumbuke sisi kama watu wa mlima hapa, wale wako na nia mbaya, na ukiwa ndani ya soko utajulikana tabia zako na watu watasonga mbele.
To recognize the presence of some of the leaders here. Your Excellency, tuko na shukrani sana.
Ni Bishop Nyaga wa Full Gospel na mimi ni Vice Chairman. Asante sana.
Nairobi. Asante sana. Mimi ni mbunge kutoka Nairobi, sehemu inaitwa Dandora. Nikisema Embakasi North wengi wanaweza shindwa ni wapi huko, lakini nikitaja Dandora, si mnaelewa huko ni wapi? Na maziwa yenu mingi ile ya KCC inaletwa kule kwetu, na yangu tu kwanza,
Kazi wote pahali wako, wale wako Mwea, wale wako Makima na wale wako sub county ya Mbeere South.
na ukulima wa kahawa naona ukifufuka. Pia mambo ya maziwa tunasonga sawa sawa, na kuna mpango kabambe kwamba tufika hapo mbeleni June watu wataendelea kulipwa na shilingi 50.
Turn until I see the end. And the end they saw was the expand continent of America. But St. Peter is reminding us, when you are reconnected with the Spirit of God, now you have a new identity. You, Dr. Macmillan Kiru, who was the director of World Vision that time, and he invited me without knowing. I end by narrating a very short story.
Na kwaya zetu vile wametuimbia vizuri, tuwapigie makofi pia. Thank you so much. Your Excellency the Deputy President.
Pia Raila Odinga kiti huko African Union, kukuwe na viongozi wengine wanataka ukoroga.
Basi Your Excellency,
Mbele yetu tu muno muno sana twine karwimbo kakuvi kana.
Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũkethanie ũguo mone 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 wega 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 wega.
hiyo tunashukuru kwa sababu ulisimama na ukweli, na ningependa kusema Bwana Bishop.
Mwegaro. Mwegaro. The Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the Governor of Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire.
Mahete makagayo muoyo wa tene na tene twavoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Sema Mungu wetu, tunasema asante kwa nafasi hii. Hakika umekuwa Mungu katika maisha yetu, umetuhifadhi mwili na roho, mimi na roho yako kwa kila mmoja wao. Na kama vile mitume waliweka mikono yao juu ya Paulo na.
Nne na shule ya msingi pamoja iko na watoto 900. Ni area ambao fungua branch ya Embu branch ikiwa.
The Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Her Excellency Madam Cecily Mbarire, the Diocese of Mbeere, distinguished national and county government representatives, members, the people, and provide them with the resources and support, holistic transformation of their lives. The Bible Society of empowered individuals, families, and communities. The Bible is not just a book, but a source of comfort, guidance, and inspiration for millions. Bible Society of Kenya is committed to support and equip the church to help the members of the community grappling with mental, emotional, and psychological trauma.
Ni nyingi na tungatĩri kuma Jumatatu me Nairobi kuthi kuthoma na nĩ magũsponsor mwaigua ũhoro ũcio. Nĩ wega ũtungata ũcio tũkwamũkĩra na tuone no kũthiĩ ikona nyingĩ. Na wakajiita J316, that is John 3:16, for God so loved the world. Boda Boda and Sport Ministry. Omba pamoja na kulaunch the ministry ya Boda Boda.
Kwa ajili ya vijana twaomba pokea sifa. Sababu ya maono twaomba pokea sifa. Pokea isio. Kimoni nine wakwa.
Verse 18 of have to reach the whole world with the gospel of our Lord Jesus Christ. To strengthen this mission, we are today have launched the Bible Society of Kenya branch and Boda Boda Sport Ministry after consultation and fellowship with the stakeholders of Boda Boda, among them who are standing in front of us. Tumeona hawa ni watu ambao ni wa makanisa, ni watu ambao wanatuhudumia kwa heshima sana, kubeba watu kupeleka vijijini, watu ambao kanisa hawezi kukaa mbali, tunatakiwa tukae pamoja, sababu tunajua hata Jumapili wangetaka kuja kwa kanisa, lakini.
Pia hivi karibuni tulimteua yeye kuwa Dean of the Province of Kenya. Tunaendelea na ibada na leo hii tunasema ni nafasi ya commission kuhakikisha kanisa hili limeongozwa katika discipline ya hali ya juu. And Mama Lucy. As a chief pastor in the ACK Diocese of Mbeere, you are disciplined, but with compassion. You are to have a special care for the poor, the outcast, increase in you and protect you all the days of your life. In the name of God the Father, the Son, pray and thank you, Lord, for the new appointment given by the Anglican Province, Provincial, his life, his wife, Ile Kadam Lucy, and their children and grandchildren. Accept our thanks and hear our prayers. He might be there to oversee the sitting of the next Archbishop, and is the one to go to sit that Archbishop. God give him a
The word. Nataka kuita wenye wanasoma Masomo, you are welcome. Those who are reading. Wote wakuje.
Moreover, they kept reporting to me his good deeds and then telling him what I said.
Hadi wa 10. Waraka wa kwanza wa Petero kwa watu wote sura ya 2.
Program, the last hymn, wimbo ya mwisho kabisa. Tutaimba hizo stanza tatu.
Na Wakristo wote ambao wamekuja na wasalimu wote tena katika jina la Bwana. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Tunasema asante kwa nafasi hii ambayo tumealikwa.